Qwachezz, karibu msee.
Nashukuru sana. Thanks.
Unajua ndio mara ya kwanza nimesalimia polisi.
Kwa mkono, eh? Hebu nigotee tena ndio usikie raha.
Noma. Hebu hii nasikia poa, nasikia poa.
Eh, unasikia raha sio?
Yeah.
Feel free, bro. Feel free.
Wacha nikwambie bro. Kitu ya kwanza najua nimetense by the way.
Relax.
Ehe.
Kama kuna glasi ya maji upewe, ingia meeting kwa akili, jua uko safe.
Usinishike mazee. Usinishike bana.
Ah, kushika ndakushika, kugusa tu ya friendly.
Oh.
Hujafanya makosa.
Usini arrest because watu kibao sasa wanataka kujua kwanza Qwachezz ni nani. A police officer who is really keen on the entertainment industry. Not only entertainment, pia unajulisha vijana juu ya vitu kibao. Hebu talk to us about yourself.
Kabisa.
Watu wengi sana wametaka kujua Qwachezz ni nani.
Ah, kwanza mi naitwa Godwin Kwach. Qwachezz ni jina ya usanii, yani Afande na Swag, wale wanijui, wale hamnijui nijue saa hii. Mi nafanya mziki, mi ni actor, mi ni comedian. Mimi ni yani kwa entertain, mi ni entertainer.
Wewe ni entertainer.
Ukiniita ku MC event na chapa.
Utapata wapi hiyo time ama ni shift gani?
Usio
Juu kwa sababu unaona ni kama uko busy toka ngware mpaka jioni.
Kabisa kabisa.
Unapata wapi time ya kuwa comedian, ya kukuwa MC, hizo vitu zote?
Kwanza nitakupatia category mbili.
Ehe.
Godwin Kwach ni afande. Qwachezz ni msanii. Kila job iko na time yake. Kila job iko na time na iko na protocol zake pia. So mimi iwapo ile time siko kazini na mdosi wangu ile nafanya naye direct, nikimwomba ruhusa nitaenda kufanya talent yangu because you know our country is growing. Na ukiangalia saizi tunatoka ile kitambo watu walikuwa wanajua polisi tu ni polisi, but they've never seen a police in another face of entertainment.
Ehe.
Qwachezz entertains. Qwachezz put a smile on people's face. That's what nikiingia mahali nimevaa hivi vile, maanake ningekuja tu na nguo ya raia.
Yeah.
Ndio nikuja naye uniform ujue kuwa nina kibali, na maanake mi ni msanii, most of the time we do the PR through our uniform, ndio watu wasituchukulie kuwa policemen are just policemen. National Police Service imegrow. We are really transformation inafanyika, umekuwa ukiona tumetransform vitu mob, na saizi pia usanii inaangaliwa because this is the direct link you can reach to the public, to the youth, the young people who are vulnerable to crime. You can talk to them, you can have a talk show. You can visit them in various institutions, talking and sharing. Let them feel the uniform. This is not my uniform. It is nyinyi ndo mnalipa ushuru, napewa hii uniform. Na kama unalipa, you have the right to have to move close to us so that the crime rate inaweza enda chini. Ndio unaona mimi natumia usanii ku make sure na reach out to the young people who are growing, the people who maybe have got the negative towards the police.
Inaweza enda chini.
Ah, siwezi join polisi. Sasa wanajua vizuri nikiingia kwa polisi naweza fanya usanii because the talent also, talent ni kama watu wanajua tu akina Rudisha mambo ya mbio, wanajua akina Yego, but wajaiona msanii anapiga mziki, anapiga comedy, somebody who puts smiles on the faces of people.
Wacha tuongele story moja kwanza. You have this song inaitwa Run Run Buddha.
Kabisa. Run Buddha. Yes.
Hiyo ngoma kwanza, first of all, mazejo, job poa sana. It was professional, it had a story.
Thank you very much. I'm humbled.
Did you write the story or what happened?
Humbled.
Because naona pia kuna dancers pale, they are very good dancers. I actually know a good number of them. I've seen them in other videos, akina Christoph, akina, unaget?
Sure. Sure.
I've seen Ayoma there, who's a very good dancer.
Sure.
Wewe unaipackage aje? Yaani umeichukulia vi serious hivyo kama job ama umeichukulia tu kama a way of reaching out to the youth?
First of all, what people think about the police, they know that a policeman mtu anafanyanga tu vitu hivi hivi. Mi nalenga ile award big ya the world. I want to represent my department, my institution of police to the world. I want the people to know that even when you're in the police, you can do it. You can still talk to people. You can still love people. You can still preach. My music, Run Buddha, is inaongelea kuhusu drugs. Na unajua vijana wanapenda sheng, unajua ile lugha wanaweza elewa. Inaongea kuhusu drugs, vile vijana wameingia wako vulnerable kwa drugs. Na mimi to speak to them, ningeimba tu kawaida, they cannot listen. I must get their attention. And that's why when you go even to my social media, I've got so many followers because I can relate and I can understand them so that I represent the face of National Police Service in a good way, in a positive way, to make us so that we can grow to the next level, we can work together, we can move this country together. Ndio tukue hii crime rate upate inaenda chini.
Speaking of which, kumekuwa na a lot of police brutality in different places.
Yes. Sure.
How do you as Qwachezz, najua si rahisi but pia ni noma because sometimes you go to an area and find that the youth in that area are radicalized. Kuna ile uoga ambayo mnatembea nayo kama polisi.
In that maybe in as much as maybe you're well trained, you're ready for anything, I know, but is there a certain moment where you've gone maybe on an assignment, alafu mkapata area yenyewe mayouth man huko hivyo ni wazii ile noma? Because we've had cases in Kibera where there's a young scholar who used to study in Leeds University who was shot by police. Hiyo ka relationship mmewezaje kuibuild? Hizo ni swali mbili nataka kujua. First of all, hii uoga iko in that mkiingia kwa mtaa kuna noma, alafu hii story ya wasee kumadwa na mapolisi kunaendaje ndo to create balance?
To my perspective, there is a assumption of people seeing policemen as ni watu wakali, ni watu ambao you cannot relate to. You see, recently the president said that twende tuishi na raia huko nje. Saizi tunaishi na, you see what we are doing, we are bridging, eh? Ndio ile uoga iondoke. Unaona tunakaa naye mtaa moja, mi naenda job yangu, wewe unaenda job yako, naweza andika pale nguo yangu, uniangalilie, yani be brother's keeper. So ika uoga majamaa wako nayo mitaani, I think ni kitu tuligrow nayo. Hata unajua tangu kwa mdogo ulikuwa unaambiwa polisi, ukifanya makosa unaambiwa tutakuitia polisi.
Noma.
Alafu sisi tuko tunajiuliza na watoto wa polisi tutawaitia nani?
Eh, noma, eh.
Unajua inafaa pia tujiulize hivyo.
Mi nikiwa mtu huyo, unajua nikiwa nikicheza nasema babangu ni polisi ndio kila mtu aogope.
Yes. That's what I'm saying is this.
Ehe.
Eh? That's why I'm saying we need to have even programs that goes to the youth, to the small kids at home, to know that police are just human beings. They take care of us, and we need to work together so that we can make a better Kenya and a better world for others to emulate Kenyan police. You understand? So ika uoga kamekuwa si eti ni kitu tu imekuwepo na tunajaribu pia kuitoa. Na tutaitoaje? Vile nimesema hivi, ulikuwa umesema ati unapata unasikia kuna kajasho kana kunini na nini na nini, lakini sasa hizi najua kameshuka.
Eh, lazima. Ah, of course.
Unajua kameshuka kwa nini? Because tuko pamoja, tunabonga, tunatia story. Sisi we are just human being like any other human being. We talk to each other, we go to church, we are religious people. So let people just understand that it's just work, ni job tu.
Aya, wacha niangalie feedback kidogo pale before you play us your song again.
Okay, yeah.
Because watu wamesema hiyo Run Buda inaweza sana. Francis Onyango, big shout out to you wherever you are. Anasema anapenda muziki wa Qwachezz, big shout out to you. And of course Miss Shiro Shiro pia anasema ana enjoy everything that's happening.
Thank you very much.
Hajaiona polisi akiimba.
Wow, thanks a lot.
Kuna mwingine anaitwa Mike Ndeda pia anasema, "Hey man, this is really amazing." Na enjoy kabisa. Linda B, big shout out to you, anasema tuning in, watching. Na saa hii tunataka tu umalizie, but tunataka uongeleshe mayouth pale nje wenye wako involved in crime. Waambie mazejo, wape advice, waambie kunaendaje mazee. Alafu utapiga ile song yako.
Kabisa. Kwa mayouth wale mko mitaa Kenya mzima, Kenya ni yetu. Mazee tumekuwa tukigrow pamoja, tulizaliwa pamoja. Mimi ni profession tu niliingia na ni ya polisi, but bado sisi polisi tunawapenda juu nyinyi ni mandugu zetu, madada, kina mama. Mayouth tutoke kwa crime. Crime ni mob. Crime kuna vitu tu unajua unaweza epuka. Dark alleys, kushika drugs, kuingia kwa crime, robberies nini na nini, tutoke huko. Tukujeni mtaa, ingieni kwa police station, ambieni ofisa mumeamkaje, mko fiti, tunaweza share kitu, tunaweza ongea, kunyweni chai pamoja. Si ile chai watu wanafikiria, but nafikiri mnanielewa ile kitu mimi nasema. We be like a family. Family ndio inaweza to build to the next big thing in the world. Tunataka polisi ya Kenya iende to the map. Na itakuwaje to the map? We work together. You build me, I build you. That's the only thing.
Asante. We work together.
For sure.
Mesikia, you build me, I build you. That's how you're going to build a greater nation. Right about now, I'd like to tell you that we're going on a short commercial break. When we come back, Liz Ogumbo is on standby. She's going to be giving us a whole lot of things when it comes to creative entertainment. But right about now, Qwachezz ako na ngoma na naona ni kama atanifundisha dance step moja hapa hivi Qwachezz.
Kabisa.
Ama namna gani sisi hao?
Kabisa.
Haya, wacha tuone.
Ah, sawa.